Mahali unakotoka Marsabit, ni miongoni mwa sehemu kame katika taifa letu la Kenya. Je, maisha ya wanawake na kina mama yako vipi?
Nikiguzia hiyo ambao ni mambo ya muhimu sana. Kwanza nataka kushukuru wa pastoralist na watu ambao wanachunga mali, kwa sababu tukiangalia kimila, wamama ni watu ambao wanaheshimiwa sana, na wamama kila mtu anajua bila mama hamna nyumba, na hata kikwetu watu wanasema nyumba ni mama, na kwa hivyo kuna hiyo heshima ambao wamama wanapewa, lakini kulingana na maisha yetu ya kisasa, kuna tofauti kati ya hiyo maisha ambao ya kuheshimiwa ya kukaa kwa nyumba kama mama na kufanya yale ambao unahitaji kufanya, kutunza watoto, kutunza mzee wako, kutunza mali na boma na kila kitu. Lakini hivi sasa mambo yameendelea na sisi wenyewe ambao tumesoma tunaona tunafaa kuwa kama wale wa mama wengine. Na kwa sababu ya hiyo culture, kwa sababu kwetu hata tukitembea kwa njia, mimi kama mama siwezi nikatembea mbele ya mwanaume. Mwanaume lazima atembee mbele.
Kweli.
Ne kwetu wanasema mwanaume anaweza kupatana na simba, protect mama, na kwa hivyo aweze akaachilia mama aende mbele. Na hata kwa mambo mengi mwanaume lazima akuwe mbele ya mama. Hiyo ni culture nzuri na desturi nzuri, lakini ikiwa translated kwa mambo ya uongozi, kwa mambo ya kupata kazi na kufanya mambo mengi, inaweza kunyima wamama haki yao, kwa sababu focus yote inaenda kwa mwanaume. Kama sasa hata hii kiti ya mwanamke ambao constitution yetu ya 2010 iliruhusu wamama waweze kutafuta na wamama waweze kushindana, mwenye anapata aende mbele. Lakini hata kwa hii, kama nakwambia, kwa sababu niko na experience, kama wangesema mwanaume anaweza kurepresent mama, wanaume wangejitokeza sana, na sio ati kwetu tu, kila mahali mwanaume angesema mimi ndo nataka kurepresent wanaume.
Ndio. Wakapigia cheo ya women rep.